Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka Jojo Udoba. Mimi ni fundi wa local cage. Tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa cage na mabanda ya kisasa katika suala zima la ufugaji, ufugaji wa kisasa zaidi. Na namna nzuri ufuge kuku wapi, kuku gani wa kibiashara, kuku gani wana faida. Na tunazungumzia pia kuhusiana na masuala ya mbinu au namna nzuri ya kuweza kufuga kuku pasipo kutumia gharama kubwa sana. Na pia tunaweza kukufundisha namna ya kuformulate chakula, pia tunaweza tukakufundisha namna ya magonjwa, ya namna gani unaweza ukatambua magonjwa kama katika kuku wako una shida fulani, tunaweza pia tukakuelekeza katika kampuni yetu. Lakini leo tudili sana na masuala ya local cage. Kwa nini tunasema local cage ni nzuri sana katika ufugaji wetu? Kwanza, kitu cha kwanza cha kujua, sisi tunatengeneza cage za aina mbili. Tunatengeneza keji za chuma na keji za mbao. Hizi zote ni local cage. Maana yake ni kwamba zinakuwa zinachukua nafasi ndogo kufuga kuku wengi. Na pia tukisema kwa nini tutatengeneza za chuma na za mbao, hizi zote keji zinafanya kazi inayofanana, I mean kazi sawa, ambayo lengo ni kufuga katika sehemu nzuri, kufuga katika ubora sahihi, tofauti na hivi kama mnavyoona. Huyu ni mfugaji mwenzetu ambaye anafuga kuku kwa njia hii na mpaka kufikia hatua hapa walipo. Lakini tumeuliza historia yake kwamba aliweza kuanza na kuku wangapi na mpaka hapa alipofikia ameweza kuwa na kuku wangapi. Kwa mujibu wa maelezo yake alikuwa na kuku wengi zaidi ya hapa, ambapo anatoa ushuhuda kwamba kitu kilichopelekea haswa kuku wake kuisha ilikuwa ni kutokufuga katika local cage. Sasa hapa hebu tufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya keji. Hii ni keji ya mbao ambayo tunaiona. Ni keji ambayo imetoka mwanzo hadi mwisho, ni ndefu. Hii ni keji ya kuku 800, ziko mbili zinatizamana zenye kubeba kuku 1600. Sasa hizi keji zinasaidia vipi katika suala zima la ufugaji? Linaweza kusaidia katika urahisishaji wa mabanda. Kwanza tunatumia space ndogo kuweza kufuga kuku wengi, kwa sababu hii keji inasimama katika upana mdogo na urefu mkubwa, na tunatumia ngazi tatu. Kwa hiyo kwa kila ngazi moja tuna uwezo wa kuweza kubeba kiasi cha kuku ambao tungeweza kuwabebea labda ya chini. Na sasa tunawagawa katika partition ya ngazi tatu, yani katika ghorofa tatu. Hizi keji tumeshazielezea sana katika mitandao yetu ya kijamii kwamba zinaweza vipi kusaidia katika suala zima la ufugaji, kwamba hizi keji zinaweza kusaidia, zinaweza kuokoa muda, zinaweza kufanya mambo kadha wa kadha katika utofauti wake. Lakini kitu cha msingi zaidi ambacho tunaendelea kusisitiza na kuwashauri wateja au wafugaji wenzetu kwamba jitahidini sana wala uweze kutumia keji. Ikishindikana kwa keji ya chuma, basi tutengeneze hata kwa keji ya mbao, ili kusudi tuweze kufikia katika lile lengo ambalo sisi sote tunakusudia. Ili uweze kufuga kwa keji ni rahisi, usisikilize labda kwamba keji na gharama kubwa sana, hapana. Na kuna sababu za msingi za kuweza kuzungumza na kampuni husika kwa kina zaidi ili uweze kufahamishwa zaidi. Huenda hata vifaa ambavyo sisi tunavitumia wewe ukawa navyo au ukawa jirani navyo kwa kuvipata kwa bei nafuu. Sasa usiogope, tupigie simu kwa namba zinazopatikana hapo ili uweze kutuelezea kinagaubaga kwamba kitu gani unahitaji na sisi tuweze kusaidia katika mawazo kwa njia yoyote ile. Karibuni sana.